Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tukiwa katika kujibisha maswala yenu, nazidini kuleta masala. Nalolijua nitalijibu, nsilolijua nitalitafuta, nikilikosa nitauliza walilolipata na kuliona insha Allahu taala. Na tuzidi kuombea na Mungu na kuiombea harakatu da'wa insha Allahu taala. Tushikamaneni, tusaidianeni kwa hali na mali. Lengo liwe ni kulipeleka gurudumu hili la dawa. Hatutaki isipokuwa taufiki toka kwa Mwenyezi Mungu insha Allahu taala. Suala linasema, hasa haya mahari ni haki ya nani? Kweli ni haki ya kuuliza hiyo, ili ujue ni haki ya nani. Ni haki ya kupikiwa watu kula yaishe, ama ni haki ya mwenye kuolewa aloweka sharia, hakimu mjuzi wa kuweka kila kitu pahala pake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya ambayo ni ya 4 Suratun Nisa, ameyafanya mahari ni haki ya mwanamke mwenye kuolewa. Fi qaulillahi ta'ala, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao ikiwa ni nihla, faridhatan, kama alivyosema Sayyidatu Aisha, faridhatan nihlatan ay faridhatan. Wanihlatu fi kalami alarab hiya alwajibu. Kilma hiki katika maneno ya Waarabu ni jambo la wajibu. Angalia tafsiru al-Qur'ani al-Azim, volume ya pili, safa 185, Suratun Nisa. Wa dhakara Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir Mungu amrehemu, ametaja katika tafsiri yake, ana Abi Saleh asema, kana ar-rajulu idha zawaja ibnatahu, alikuwa mwanamume anapomuozesha binti yake, akhadha sadaqaha, hutukua mahari yake yote kinyume naye. Fanahahumullahu an dhalika, Mwenyezi Mungu akawakataza kuhusu hilo. Wanazala qauluhu ta'ala, wa atu nisaa saduqatihinna nihla. Ni hadithi ambao rawahu Ibn Majah wa rawahu Ibn Abi Hatim wa Ibn Jarir. Kwa hivyo mahari ni haki ya mwanamke mwenye kuolewa. Suala lingine ni sababu gani zinazofanya mtu kufanya israfu? Sababu zinazomfanya mtu kufanya israfu. Sababu zinazomfanya mtu kufanya israfu ni kukulia kwake kwanza. Kwanza kukulia kwake. Yawezekana kwa mtu amekulia kwenye familia ambayo yapenda israfu, yapenda masifa na mafahari, na yeye akachukua mazoea hapo. Sababu zinazofanya mtu afanye israfu ni kurafikana na watu wenye kupenda masifa, kufanya israfu, akaathirika sana kwa marafiki. Sababu zinazomfanya mtu afanye israfu ni kuipuuza nafsi yake, ikawa yamkinika kusimama mtu yeye kuimbiria nafsi yake katika shida za maisha, hana tatizo yeye katika maisha. Kama mfano faradhi ya saumu, hana zoezi hilo, hana swala katika jofu leil, hana namna kutoa sadaka. Sasa mtu kama huu apachapo huwa akizivuruga kweli kweli. Pia sababu ambazo za israfu ni mtu kupata ukundufu baada ya dhiki. Huweza mtu akawa na dhiki, siku apachapo ukundufu ikawa amechelewa, sasa hulipa kisasi, sasa ikawa ni israfu tu kwa kila, kila, kila jambo. Vile vile mtu hupata moja katika sababu za kufanya israfu ni kutojua athari zenye kumwangamiza yeye katika masala ya israfu. Akiyajua yote hayo hawezi kufanya israfu. Kwa hizi ndizo sababu zilizonaswa na baadhi ya wanavyoni za kumfanya mtu aingie katika israfu. Vile vile kathratul mal, kuwa na wingi wa mali. Mwenyezi Mungu asema innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, waweza kufanya israfu kwa sababu una mali mengi alokupa Mwenyezi Mungu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kweli Sheikh, kuna sampuli katika hii israfu? Israfu kuna sampuli gani? Naam, ziko sampuli za israfu. Kuna mtu kufanya al-israfu fil mal, kufanya israfu katika mali. Kuna mtu kufanya al-israfu ala nafsi bil maasi wal atham, kufanya israfu kwa nafsi na kufanya israfu kwa kufanya madhambi. Iko sampuli ya israfu, al-israfu fil akli washab'i al-mufrid, kufanya israfu katika kula na shibe ya kukeuka mpaka, hiyo pia ni israfu. Al-israfu fi istiqdami al-marafiq al-amma, Pana kufanya israfu katika kutumia pesa kwenye nyanda zote, sarfuhu fi ghairi masarifihi shar'iyya, kusurufu pesa kwa kusikokuwa masurufu yake ya kisheria. Na vile vile ukafanya talaf, kuyatilifu mali kwa sababu ya kustarehe wewe na kustarehesha wengine. Subhanallah. Pia katika kufanya israfu, pana israfu katika kuua, alisrafu fil qatli, pia ukafanya israfu katika kuua, ukawa ni mtu wa kuua tu, kuua watu tu. Pana israfu katika kujifakhiri katika limatul arusi na katika hafla. Ukipata hafla ni kumuozesha mwanao, taka kuonyesha kwamba kuwa wewe ndiwe top 10 katika pesa. Ukitaka kuzika, wataka kulisha watu siku 7, kulisha watu mpaka 40, kisha mpaka mwaka, kila mwaka ukahulisha watu tu, hatia ufiliwa, handa wewe kufiliwa. Yote wewe ingia katika israfu. Hizi ni sampuli 6 nilizoziona katika sampuli za mtu kufanya israfu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema pana athari za mtu kufanya israfu. Mathalan, wako wewe ni musrif, ukafanya israfu kwenye sampuli zake zote hizo, athari gani zinazopatikana? Athari ya kwanza ni kupata taharuki ya sababu ya shari na madhambi. Utaingia katika shari tu na utaingia katika madhambi tu maadamu utakofanya israfu. Manake yaweza kiwango kisikuruhusu ukakopa na ukakopa kisha ukashindwa kulipa. Vile vile pana kuanguka mtu kwenye kipindi cha matatizo. Dunia hii hutokea na matatizo. Kama hivi sasa tuko matatizoni kwa mitihani ya Mungu, na hakuna mwenye chenacho, yani huangalia angalia tu kukidhi siku. Ni hatari vile vile, ni athari hiyo. Pana mtu kunyimwa pendo la Mungu kwa sababu inna Allah innahu la yuhibbul musrifin, hiyo ni athari. Pana athari ya israfu vile vile kueneza chuki kwa mafakiri na wahitaji. Mafakiri wanahitaji, wakuone wewe huzivuruga tu kwa wasiostahiki, watakujengea chuki. Athari ya israfu huweza kukuondoshea wewe nguvu za mali yako. Israfu ni sampuli ya mtu kuanguka na kutokuwa na muono kwenye mwisho muovu wa mambo yake. Vile vile israfu huleta athari ya ule musrif kuharibika tabia yake, moyo wake haulainiki kabisa kwa mtu fukara, wala yeye hampi mtu maskini, na rehema zitaadimika, zitakosekana huruma kwake, na wema kwake utapotea, na kusaidiana baina yake na baina wengine pia kutapotea, kwa sababu kila mtu atankimbia, kwa sababu si mtu wa kheri. Hizi ndizo athari zinazopatikana kwa mtu musrif anayefanya israfu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine ambalo ni suala la mwisho ni ipi sasa tiba ya israfu? Tutapata tiba gani katika israfu? Ukitaka tiba, kwanza kufikiri na kutaamali na tija mbovu ambazo zitafikia mwili wako na nafsi yako na moyo pamoja na mali, na vile vile kufikia katika afrad, watoto na society mzima, na tija ipate mbovu kwa sababu ya israfu yako. Israfu vile vile ukitaka tiba yake ni kuipinda nafsi na kuizoesha kulingana katika kutoa na katika kuzuia na kuwata kufanya israfu na kulitukulia hilo kwa nguvu kwa njia ya kufuata maamrisho ya sheria ndawa, na kuwata wewe kudharau hilo, mfano kukithirisha kuswali swala za faradhi na sunna zitatibu ugonjwa wako israfu, kusoma sira za mitume na kudumu kwao kwenda kufikiria jambo hili la israfu, na udumwe katika kutaamali sera hiyo kwa kufuata miongozo yao mitume kwenye maisha ya watu wote na maisha khasi yao. Ukitaka tiba ya israfu, jiepushe na venye kufanya israfu na kuwata kutangamana nao na kuchagua urafiki kwa wenye bidii za juu na nafsi zilizokubwa. Vile vile kuwa na bidii ya kila mtu kujenga shakhsia yake kwa watoto wa familia yake na kutenda juu ya kuwazoesha wao uhai wa Kiislamu sahihi kwa kuwa msimamizi na kuwa mwadilifu, Na la mwisho ni kutenda juu ya kueneza misingi na fadhila za khuluki njema ambazo zasimama kwenye tabia ya mtu mwema ili asiangamie, na kumaizika kwake na wengine katika watoto kama utu wake kama Muislamu, basi asimame kwenye misingi hiyo, asa akasaidika katika kutibu suala hili la kuwa musrif. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.